Ndugu zangu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa nikiwaomba ya kwamba uchaguzi wa viongozi hawa tunaowapeleka kwenye serikali si jambo la mzaha, ndugu zangu. Ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa umakini na si kwa ushabiki, tukiwa na nia za dhati, tukijua watu hawa ndio watu wanaokwenda kutetea masilahi ya jamii zetu, ndio watu wanaokwenda kupigana ili kuleta maendeleo kwenye jamii zetu, ndio watu wanaokwenda kututetea ili tuweze kupata huduma bora za jamii. Ndugu zangu wa Nguvumali, ninyi ni mashahidi. Ni kweli tumekuwa na madiwani huko miaka ya nyuma, lakini katika serikali hii ya awamu ya tano, ninyi ni mashahidi wa mambo makubwa ambayo yamefanyika ndani ya serikali hii ya awamu ya tano. Ni mashahidi wa mambo makubwa ambayo yamefanywa na ndugu John Joseph Pombe Magufuli na ndugu yetu Selebosi, lakini pia mashahidi wa mambo yale ambayo Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameyafanya, japo hakuwa mbunge wa jimbo hili, lakini alikuwa mbunge wa viti maalum na alifanya kazi yake katika jimbo la Tanga kwa umahiri mkubwa, kwa mapenzi makubwa na kwa juhudi zake zote ili kuhakikisha ya kwamba Tanga haibaki nyuma. Sasa kama hapo nyuma tulifanya kosa, hatukuweka mbunge wa Chama cha Mapinduzi, safari hii ndugu zangu, nawaomba msifanye kosa. Msifanye kosa, mtuletee viongozi watatu wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa mshikamano na kuleta maendeleo katika jamii yetu. Mimi wengi wananijua ni mkazi wa Nguvumali. Mimi mwenyewe ni shahidi wa mambo makubwa na mazuri ambayo yamefanyika katika hiki kipindi cha miaka 5 ya kaka yangu Selebosi akiwa diwani wa hapa, lakini pia akiwa meya wa jiji la Tanga. Yanaonekana, kwa sababu muda ni mchache, sina sababu ya kuyarudia. Ninyi wote ni mashahidi wa mambo yale yaliyofanyika na sisi wote ni wanufaika ya mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwasihi ya kwamba tarehe ile 28 tuende tuamke mapema, tuende tukapige kura. Wakina mama oye! Wakina mama mpo? Ndugu zangu, basi nawaomba ifikapo tarehe 28 twende tukawachague ndugu zetu hawa, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ndugu yetu Ummy Mwalimu na ndugu yetu Selebosi. CCM oye! Naomba nione mikono watakaomchagua Selebosi. Hakuna chama chenye nia ya dhati, chenye nia ya kweli, chenye mapenzi ya kweli ya kumsaidia Mtanzania mmoja mmoja, hasa mwenye hali ya chini zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo nawasihi kwa nia ile yetu ya dhati tulionayo Chama cha Mapinduzi juu yenu na mapenzi tulionayo juu yenu, tunaomba mtuchague tarehe 28, mchague John Joseph Magufuli na dada Ummy na Mheshimiwa Selebosi. Nani watampa kura Selebosi? Sasa naomba kwa heshima na taadhima nimtambulishe kwenu rasmi mgombea wetu diwani kata wa Nguvumali, Selebosi oye! Selebosi oye!
Kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, tarehe 28 mwezi wa 10, kura zote kwa rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Tutampa kura.
Mungu akipenda. Kura zote kwa dada yetu Ummy Mwalimu kama mgombea wa ubunge wa jimbo la Tanga. Namwombea kura dada yangu Ummy Mwalimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wangu mbali hao wameshamaliza. Mimi ndio diwani wao na ndio maana niko mbele yao kuwaomba kura. Kwa hiyo naomba kura kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, nikawatumikie. Kiongozi ni mtumwa, udiwani sio ajira. Kwa hiyo niwaombe sana msifanye makosa tarehe 28. Watu wanapita wanapiga kura dau katika nyumba za watu, wanakusumbueni usiku, wasikilizeni. Majibu yatajibiwa tarehe 28.